Yes, mambo vipi? Klabu ya Young Africa tayari imetambulisha jezi zake mpya za msimu ambao unaokuja. Yes, niwapongeze. Ubunifu wao umekuwa mzuri, jezi zao zimekuwa ziko vizuri. Yes, zina ubora, hatukatai. Ni jezi ambazo kidogo zina ubora, wamepunguza makorokoro kwenye jezi. Tunakumbuka jezi zilizopita zilikuwa na magorofa magorofa, lakini sasa hivi wametoa, zimekuwa plain. Yes, ni sahihi, wamefanyia kazi changamoto za msimu uliopita. Yes, lakini kuna swali ambalo najiuliza. Yanga walifanya mkutano wao hapa kati na wakasema kwamba tumesaini mkataba na Haya wa bilioni 3 kuweka nembo ya Haya tu kwenye bega, lakini kwenye jezi ya Yanga hakuna hiyo Haya. Je, kwa hiyo Yanga walikuwa watudanganya? Huo mkataba ulikuwa mkataba feki au la? Kwa sababu kama ungekuwa mkataba OG na wa ukweli, jezi ya Haya, jezi ya Yanga tungeona nembo ya Haya, lakini kwa nini hatujaona? Swali ambalo najiuliza, mimi nimeikagua jezi. Na weakness nyingine nimeona utoto kwenye jezi ni kwamba hapa chini wameandika walisepa, si waliondoka tu, wakaandika mpaka tarehe siku ya kuondoka. Maana yake wanamaanisha Simba walikimbia. Sio kuelewa. Moja weakness ndogo ndogo ambazo nimeziona na kiukweli nashindwa kuelewa ubunifu ulikuwa vipi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Yanga walituambia hapa wamesaini mkataba. Mkataba huo hapa kuna nembo ya Haya itakuwepo bilioni 3 ile waliosaini kwa ajili ya begi hapa Haya, kwa jezi kukaa Haya tu. Lakini nashindwa kuelewa nini kimeendelea, sijaona. Sasa sijajua kama Yanga mlikuwa mnatudanganya kwenye ule mkataba au la. Lakini ukweli ndio hivyo, jezi nzuri inavutia, lakini swali langu ni hilo. Je, ule mkataba ulikuwa feki? Kama ulikuwa ukweli, kwa nini hatujaona ile tangazo? Au mlikuwa mna lengo lipi?